Wa mpira wa miguu kuona kazi yetu imerejea tena. Ni faraja kubwa kuona ya kwamba msimu mpya muda wake wa kufika umeanza na sisi tuko tayari kwenda kuutumikia msimu. Kesho tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 rasmi ligi kuu ya NBC Tanzania bara inakwenda kuanza.
Tiketi namba 39 elekea tela namba 2.
Ziko mechi nyingi tayari zimechezwa, lakini kiuhalisia kabisa ligi kuu ya NBC inakwenda kuanza kesho, kwa sababu Simba Sports Club taifa kubwa ndio tunaanza mechi yetu ya kwanza. Shauku ni kubwa, kila mtu anataka kuiona Simba inakujaje msimu huu, kila mtu anataka kuiona Simba tumejipanga vipi, kila mtu ana shauku, ana hamu, ana muku, ana mzuka wa kutaka kuiona Simba Sports Club, na ndiyo maana tunajinasibu ya kwamba ligi kuu ya NBC inakwenda kuanza. Yapo tayari kuna watu wameshacheza awamu ya kwanza, lakini hii ya tarehe 25 saa 1 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa ndiyo ligi rasmi sasa inakwenda kuanza. Tanzania hii hakuna ligi, hakuna mechi za ligi bila Simba Sports Club kushiriki. Kwa hiyo kuanzia kesho watu ndio wataanza kupata ladha halisi ya ligi ya Tanzania. Kwa upande wetu Simba Sports tumejiandaa vyema tayari Mwalimu Selemani Matola na amezungumza kiufundi kabisa maandalizi yake kuelekea katika mchezo huu, na mimi nisementi tu hapo hapo kwa Mwalimu Selemani Matola ya kwamba Simba Sports Club tuko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC na tuko tayari kwenda kuweka heshima ya Simba Sports Club katika ligi kuu ya NBC. Tunafahamu umuhimu wa mchezo wa kwanza wa ligi kuu, tunafahamu tunatakiwa kuanza vema na kuanza vizuri mchezo huu. Kwetu sisi Simba, matokeo mazuri katika mchezo huo yana maana kubwa kweli kweli kwa ajili ya kuendelea kuweka mambo sawa sawa katika wakati.
Tiketi namba 40 elekea tela namba 2.
Na nichukue nafasi hii kuwatoa hofu mashabiki wa Simba Sports wasiwe na wasiwasi wa aina yeyote ile kuelekea mchezo wa kesho. Wasiwe na wasiwasi baada ya kuondokewa na mwalimu wetu Fadlu Davids pamoja na wasaidizi wake mbalimbali. Hiyo kwetu haina athari ya aina yeyote na wala hakutakuwa na mapungufu ya kiufundi kwa namna yeyote. Na Waswahili wana msemo wao mmoja kwamba msambaa mmoja hahunywi ukoko. Kwa hiyo sisi kwetu Simba Sports Club, pamoja na benchi la ufundi kuondoka, lakini kwa ubora tuliokuwa nao na aina ya wachezaji tuliokuwa nao na imani yetu tuliyokuwa nayo kwa mwalimu Selemani Matola, uwezo wa Simba Sports Club kufanya vizuri katika mchezo wa kesho ni wa 100%.
Tiketi namba 41 elekea tela namba 4.
Na tena niwaambie kitu kimoja, tutegemee kuiona Simba ya tofauti sana katika mchezo kutokana na mabadiliko ya muda mchache ya kiufundi na ya kitaalamu ambayo yamefanyika kuelekea katika mchezo. Tutegemee kuona wachezaji wakijituma zaidi, tutegemee kuona wachezaji wakionyesha uwezo wao, na tutegemee kuona pattern nzuri ya kiufundi kutoka kwa mwalimu Selemani Matola. Kimsingi ni kwamba kesho wana Simba tunakwenda kuiona Simba mpya, Simba bora na Simba ya kufurahisha kweli kweli. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe ndugu zetu wa Fountain Gate katika mchezo wetu wa kesho. Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia, mchezo wa kumfurahisha kila mtu. Ni mchezo ambao Simba Sports Club tunaamini utakuwa na matokeo chanya kwetu na kwenda kupata matokeo mazuri. Tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye, kwa maana Fountain Gate tayari ameshakuwa na uzoefu katika ligi ya Tanzania, msimu wake wa pili huu, kwa hiyo tayari ameshakwiva na yeye ana uwezo wa kutoa mpinzani. Lakini yote kwa yote, sisi tunaamini kwa maandalizi tuliyoyafanya na kiu tuliyokuwa nayo na shauku tuliyokuwa nayo, tunakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo.
Tiketi namba 42 elekea mauzo namba 3.
Nichukue nafasi hii kuwakaribisha.
Wanasimba katika mchezo huu. Mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate tunaufanya ama tunautumia kama tukio la kuwakaribisha rasmi wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili msimu huu. Kwa hiyo inaondoka kuwa kwenye mechi tu ya kawaida ya kwenda kutafuta alama tatu na inakuwa ni tukio maalum. Tuliwakaribisha kwenye Simba Day na sasa tunakwenda kuwakaribisha specific kwenye mpira wa Tanzania na specifically kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaita, kuwaalika wanasimba kutoka maeneo mbalimbali waje kesho Benjamin Mkapa, twende tukawakaribishe wachezaji wetu katika ligi kuu ya NBC. Na mechi ni saa 1 kamili kama ambavyo maafisa bodi ya ligi wamekuwa wakitoa hayo matangazo. Maana yake ni kwamba tumeshamaliza pilika pilika zetu zote za kikazi za kutafuta riziki, umeshafunga ofisi yako, tunakuja Benjamin Mkapa, tunakuja kuiona Simba. Lakini tunataka mechi hii ya kwanza iwe na muonekano wa tofauti kidogo, hasa kwenye maeneo ya majukwaa, kwa maana ya kwamba tuwe na mashabiki wengi.